Kuonyesha kama vile ma partnership, ma partners, zote hizi ni different type of families. Sikiliza, mtoto from primary school anasomeshwa hivi, atakuwaje kesho? Mtoto wako wa kike kuolewa inakuwa shida, hataki kwa sababu anajua, I can live with a boyfriend, I can live with a partner. Ndivyo alivyosomesha from younger age, kakuwa hivyo. Mtoto wa kiume hali kadhalika. Ni nini? This is how wanayowafundisha. Sasa anasema hivi, these subjects, haya wanaandika wenyewe, represent a huge opportunity to help our children and young people develop. Subhanallah. Eti kuwafundisha haya ndio wanawasaidia watoto wajidevelop, wasiwi nyuma, yani wawe na maendeleo kiasi fulani. Tunaona kama ni hatari, ndugu zangu. Sasa sikiliza bomu kubwa hii ambayo ni former Ofsted inspector. Ofsted inspector huyu ndio chief inspector wa maschool, yani ndio director, ana supervise, ana manage all the schools. Sikiliza vile anavyosema, huyu anaitwa Michael Welsh. Nenda kwenye YouTube au kwenye nani mtandao utamwona, kwenye .gov mtandao utamuona vile alivyosema kuhusu hii haya mambo. Anasema hivi, schools have the job to prepare young people from the earliest age to go out into modern Britain. Kazi ya school ni kuwaandaa vijana, kuwaandaa watoto waweze kuanzia from earliest age, yani miaka ya chini, miaka 5, 6, kuanza kumwandaa yani nini, go out into modern Britain. Modern Britain ni modern nini? Modern Britain ni modern ambayo kuna LGBT, kuna L, kuna G, kuna T, kuna B, kuna hivi, kuna hivi, jirani yako ni hivyo, colleagues ya kazini ni iko hivyo, usisemi vibaya kwake, usimtukani, uone kawaida, kuwa naye friendly. This is the modern Britain anavyosema. Kwa hiyo waandaliwe watoto from younger age wakuwe hivyo. Sikiliza, anasema tena, and cope and meet people who are different to them. Kuandaa watoto wajue ulimwengu wa Britain mpya na wajue they will meet people who are different to them. Watu gani wako different? Ni LGBT ndio wako different, ni L, ni B, ni G, ni T, ni D, ni plus, they are different. And above all, anasema to teach tolerance. Haya ni maneno aliyasema huyu ni Ofsted Chief Inspector kwa school. Watoto kuwa teach, wa teach tolerance. Maana ya tolerance ni nini jamani? Ni kuwaonesha watoto akimuona LGBT aone hi, asikasiriki, asiwi na ile stereotype walini, la, awakubali. Akiwa ni mtoto mwenzie akubali. Sikiliza above all anavyosema, anasema yeye mwenyewe, I have seen many primary school children. Anasema aliona primary school children who are gay, bullied. Niambie ni mimi kama na wewe mzazi unajisikia vipi? A school chief inspector anasema alienda ama school akaona school, jamani, it could be from primary school mpaka secondary school, aliona wanafunzi who are gay bullied. Hivi mpaka primary school pawa magay jamani, hivi secondary school watoto miaka 10, 12, 13 wawe wagay. Amesema aliwaona, but they are bullied, wanafanyia michezo nani fedhea na jamaa zao. And anasema you will hear the word gay, utasikia used in a pejorative way to bully others in school. Waenda wanaitana wenyewe, hey, huyu gay, huyu gay, huyu gay. Kwa hiyo wenyewe neno kama hilo wanalitumia vibaya, sio vizuri kuwafanya wenzao hivyo. Subhanallah. Eh? Sasa anasema schools and the Department of Education, local authorities are determined to stand against intolerance. Masomo, education department na hizi macouncil zote wako determined to stand against intolerance, yani mtu asiwe abuse. Subhanallah. Sasa sijui niendelee tena quote ya mwisho. Sikiliza another quote, anasema, this is from another journalist alizungumza, anasema we are teaching children that we live in a complex
Sawa. Okay, nimefahamu.
Okay. Sawa. Kwa ufupi kwa sababu nikimute kila mtu na ustadhi pia nitamute na alafu itakuwa inakuwa kidogo. Kwa hiyo alhamdulillah. Okay. Kwa ufupi ni kwamba hakuna solution ya kumpeleka mtoto shule ukasema kutakuwa na solution. Hakuna solution ya kumpeleka mtoto shule alafu baadaye wewe ukasema bado mimi nitakuwa na solution nyingi. Hakuna. Shule ya serikali. Hapa kuna sheria. Wacha bado hizi sheria zinatumika, ni kwamba mtoto anaruhusika kusomeshwa bila ya kupelekwa shule ya serikali. Na sisi tuna yani njia mbadala ya kukusaidia, kwa sababu mimi ni mwalimu pia, ni mwalimu mkuu wa shule hapa ya private, na pia tunasomesha, tuna walimu, grupu za walimu, tunasomesha watoto ambao ni homeschool. Vipi? Ni kwamba huwa wazee inakuwa hawana income ya kutosha ya kuwapeleka watoto kwenye private schools au Islamic schools. Huwa tunawasaidia kivipi? Tunawasaidia kwa njia ya kuwasomesha watoto wao either online au face to face, lakini kwa takhfifu, tunafanyia takhfifu. Na zaidi katika, ukiangalia katika statistics ni kwamba watoto wanafanikiwa zaidi kuliko wale wanaopelekwa mashule ya serikali. Wanaofanikiwa zaidi katika masomo yao ni wale ambao wanakuwa homeschool au private school kuliko wale ambao wanapelekwa kwenye shule za serikali. Hiyo well known. Hiyo ndio maana mpaka serikali haiwezi kataa moja kwa moja kwamba watoto wasomeshwe homeschool, kwa sababu wanaona yani manufaa na ile progress ya watoto wanayofanya wakati wako homeschool, kwa sababu wazee wanakuwa serious. Changamoto za kuwapeleka watoto mashule. Kwanza shuleni ni kwamba huwezi ukamtuzuia mtoto wako asifanye seksi na mtoto mwingine. Vyooni, hapa shule ngapi watoto wanafanya seksi kwenye vyoo? Mimba ngapi zishatolewa? Na sio kwamba kwa sababu sisi tunasomesha hizo private school, sisi hatumruhusu mtoto kwenda shule, kwenda chooni alafu na mtoto mwingine akenda pia, haturuhusu hiyo. Tunahakikisha mtoto anapokwenda chooni mwingine atakwenda baadaye baada ya yule kurejea. Tuna program maalum ya kuhakikisha. Endelea, endelea.
Naam, barakallahu fik. Ni point tu ya mwisho ambayo nazungumzia mimi, I mean, katika mazungumzo yangu ni just to raise awareness kwanza. La kwanza ni ku raise awareness of what's going on in the society around us. Hilo ndio jambo la step ya kwanza. Kama mzazi, kitu cha kwanza ni kuwe tunajua, tuwe aware of what is going on. Mara nyingi watu wako makazini, wanashughulika na kazi, wanashughulika na mambo mengi mengi ya maisha, wanasahau vipi what's going on around. What's going on around ni kwamba kuna mradi huyu, program hii ni program kubwa sana. Usiichukulie kama ni program ndogo. Ni program ukubwa wake inatiwa nguvu, ina nguvu ya kiserikali, ina nguvu ya kipesa, ina nguvu ya kielimu ili kupeleka program hiyo mbele. Sio Uingereza tu, the whole Europe na Marekani kote program hii ya LGBT inakwenda kwa kasi. One aspect ambayo kubwa ambayo ya kutisha sana ni kwamba target ni watoto, kuwasomesha from primary school wawezi kuelewa haya mambo, wayakubali, ndio ile wanaita tolerance. Sikiliza nikupe kidogo katika how they teach watoto from primary school. Ni kwamba wanamwambia mtoto wa primary school katika curriculum yao namna wanavyorani, na viko vitabu fulani fulani vidogo vidogo wanavyoonyesha. Wanamwambia mtoto, if you feel you are different, maana yake if you feel kama najihisi mwanaume lakini nahisi kama vile niko mwanamke, if you feel, haya yanaandikwa kwenye curriculum, don't be shy, tell us, tuambie sisi school. You don't have to tell your parent. Sio lazima uambie your parent. Tell us, we will support you. This is a curriculum, ndugu zangu, yanaandikwa. I can show you the curriculum itself.
Wanamfundisha mtoto ukijifeel kama huko mwanamke lakini huko mwanaume, unajifeel inside yourself, don't be shy, don't fear. That's the word wanatumia, don't fear, tell us, we will support you. Hapo unajihisiaje wewe mzazi kama utamwambia wewe mzazi hujui chochote kwa mtoto, kumbe huko school ana maisha mengine, anasapotiwa namna nyingine, anakuwa hivyo, anamaliza primary school we hujui, anamaliza secondary school hujui, unamuona ni mwanamke, kumbe huku ni trans, unamuona ni mwanaume, kumbe ni gay. From primary school mtoto anakuzwa hivyo, anakuwa mpaka secondary school akamaliza, kesho anamaliza university. Maswala inakuwa huyu mtoto hataki kuoa, huyu mtoto hataki kuolewa. Mara ngapi tunayapata matatizo kama haya kwa wazazi? Mwanangu ustadhi ana miaka 30 sasa hataki kuolewa, hataki kuoa, ndio nini? Hatujui sababu ni nini. Mtoto maybe ana ulimwengu wake mwingine, he has or she has a different life ambao wewe mzazi hujui. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuyaanza vizuri, kuanza ku raise ile awareness na tuelewe kwamba haya mambo yana mkakati mkubwa wa serikali, yapo yanasomeshwa na vikundi viko vinakwenda mbele everywhere. Ni LGBT kwenye kutembea kwenye department fulani fulani, utaona mahospitali wapi, mnaona hizi rainbows, hizi rainbow, yeah, rainbows ndio sign zao.
As I said, I think it was.
Rainbows ziko fasi zote kwenye polisi, sijui hospitali, ma department fulani fulani, universities, huko ndio yamejaa flag zile.
It's not life because it just exists as a
Ukiziona maana yake we accept this, we accept this, we accept this.
space, it's a space.
Haya ndiyo maisha yaliyoko na ndivyo wanavyosema wenyewe.
Yeah.
Ni mkakati in the next 50 years ni kuyapeleka haya mambo mbali zaidi. Last 2 weeks yaliyopita, kama mnakumbuka, Scotland walikuja na ile sheria imetungwa Scotland, ile wanaita gender recognition reform. Subhanallah, hii gender recognition reform ni kuhusu hawa mambo wa trans. Serikali ya UK ndio imeblock hiyo, lakini ilikuwa inataka kupitishwa kama law now. In Scotland is a law, lakini in the UK kwa aibu kidogo wameizuia kwamba kwanza, lakini pressure ipo na kila siku mambo haya yanaanza kidogo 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 kidogo, pressure ikishazidi khalas, yanakuwa wazi, wanakubali. What is this? Wanaita gender recognition certificate. Ni kwamba kwa hawa wa transgender wale ambao anajibadilisha jinsia yake, ni mwanaume anajibadilisha na kuwa mwanamke, au ni mwanamke anajibadilisha na kuwa mwanaume. Kwa hiyo sheria inampa kwamba anaweza kwenda kwenye serikali ili wabadilishe birth certificate. Alizaliwa mwanamke, kwenye birth certificate wabadilishe, wamweke ni mwanamke au wamke mwanaume. Hawampi ingine, lakini wanampa kitu wanaita Gender Recognition Certificate, GRC. Haya mambo just 2 weeks ago Westminster government ndio imeblock, lakini huku imesha iko bado ijawa to act, yani law, lakini iko kwenye pressure.
Lakini
Naam,
ustadh, lakini hawajabloki moja kwa moja, nadhani ni kwa primary school tu, ni kwa primary school tu peke yake.
naam,
Kwa hivyo ni kwamba inakuja kidogo kidogo.
naam,
Kwa hivyo tuendelee, endelea, endelea, endelea.
exactly. Yeah, exactly. Yanaanza kidogo kidogo hivyo, kidogo kidogo wanachomeka, pressure inakuja, baadaye kidogo haya wanakuwa hivi mpaka inakuwa sasa hiyo na somo ile alikuanza hivyo.
Lakini weka wazi kwamba sio kwamba hawasomeshi haya maswala tayari, lakini isipokuwa tu kumlazimisha mtoto kujibadilisha pale na mpaka kwenye birth certificate ile ndio. Kwa hivyo ili wasije wakalegeza kamba wazee wakaona hao bado kumbe. Kwa hivyo naam.
Sawa sawa. Yote haya ni kuonyesha kwamba ni mikakati iliyokuwa mikubwa sana, na yatakuja ustadhi mengi zaidi ya haya, lakini yote within the same program ya nini, yani wanamruhusu mwanadamu ajibadilishe yeye certificate yake, tena hiyo legally tofauti na vile alivyozaliwa. Alizaliwa mwanaume, mwanamke, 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 all those kind of things, mpaka sheria zimekuja ku reduce even the costs za kwenda kufanya operation, kujibadilisha sex operation gender yako. Government imekubali ku reduce the costs. Subhanallah, yote haya ni kurahisisha ulimwengu uende kama haya. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zangu, ni kwamba haya mambo solution kama hivyo anavyosema ustadhi, there's no one solution kwamba tufanye tu hivi inakuisha, la, it's a full system. Kwa hiyo inatakikana kwanza at the level of parents, wazazi, Level of madrasa vile vile responsibility, level of ya misikiti yetu, makhatibu, mashekhe, waalimu. Hawa vikundi vitatu hivi ndio tunayo responsibility ile Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar.
Naam. Ustadhi, vipi? Haya, alhamdulillah. Kwa hivyo ustadhi, naona huyo alikuwa ni Ustadhi Ahmad. Kwa hivyo naona nyote mliokuwa hapa mliohudhuria. Ustadhi, vipi?
Naam. Yeah, ilikuwa ni katika naam.
Ulikuwa umekatika.
Yeah.
Okay. Twende, haya, nakuachia.
Kwa hiyo solution ni hivi vikundi vitatu. Wazazi kwanza, kwa mzazi ni ile awareness kwanza, tuweze kuelewa kwanza yale mambo yanayopitika. Kisha kwa mzazi ni au kuzungumza na watoto. Lazima tuwe na communication na watoto wetu, na sio kuzungumza tu, but what is the approach utachukua kama mzazi, mama, baba, ya kuzungumza na watoto. Wengi wazazi hatuna approach nzuri ya kuzungumza na watoto, specifically kwenye hii subject kama hii. Hii ni subject of very sensitive. Ukiingia vibaya utakuja kuharibu. Kwa hiyo lazima tufundishane the approach, namna ya kuzungumza na watoto wa kike, wa kiume, hii mada nyumbani kwanza, kwa sababu hapa ndio kwenye mwanzo wa maadili ya Kiislamu inaanzia. Maadili ya Kiislamu mtoto anafundishwa vile vile madrasa. Madrasa kazi yake sio tu kusomesha Qur'ani, kutosomesha na ibada, ba ni kusomesha vile vile na akhlaq. Katika somo la akhlaq tuweke vile vile mada kama hizi. Maustadhi wenye kusomesha, maustadhati wenye kusomeshwa, ni lazima wawe na vipindi, utafute watu wa specialist wa kuwaelimisha kuhusu mada hii and how to teach hii mada kwenye madrasa zetu, kwa sababu kama tukiacha kule skuli wanasomeshwa, sasa sisi na madrasa lazima icompensate, iweze kufunika kidogo. And above all, kama hii ustadhi anazungumza, kuwa na hizi home schools au schools zetu za private, Islamic private, that's the highest solution ambayo tunaweza kufanya. This is the top and top of the solution, kwa sababu huku ndio mtoto from primary school anakwenda na maadili ya Kiislamu vizuri dini. Lakini vile vile misikiti, jamani, sio tu fasi ya kuswali, la, tuweke misikiti yetu iwe vile vile ni sehemu za khutba, ni sehemu za lecture, sehemu za watoto kuja kusocialize, ili kuweza kuziba yale mambo ambayo wanayapata kule nje, huku katika misikiti waweze kunani. Na yote haya ni kutackle hizi subject vile vile. Ni mengi ya kuzungumza, lakini nashukuru kwa kunipa nafasi hii ndogo. Inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe atujalie tuweze kuepukana na hali kama hizi.
Jazakallah khair ustadhi.
Naam.
Amin, amin. Jazakallah khair ustadhi. Naam, tumefaidika sana kwa yani kuchangia katika haya mambo ambayo tunayaface. Naam, kuna swala ambalo nataka kulijibu. Kuna mama fulani au baba, sijui nani alo, mama au baba, haina neno. Anasema iwapo tutakwenda ya option ya kuweka yani homeschool, wangapi tuna capacity na skills hizo kufanya hilo? Tutajibu swala moja moja. Kama tunavyojua kwamba sisi Waswahili masuala ya homeschool ni mageni kwetu na private school ni mageni kwetu, lakini kwa wale ambao waliofika mapema hapa, kwa ufupi, hao wazungu wenyewe, kuna mmoja katika wazungu ni Muislamu, yeye alislimu miaka mingi nyuma, yeye alifungua homeschool 1997 na mimi nilikuwa nikimsaidia katika homeschooling. Kwa hivyo, lakini ilikuwa ni kama ni private school, ilikuwa ni homeschooling, lakini watoto walikuwa wakija kwenye hiyo shule yake. Kwa hivyo kwa miaka mingi, sasa hivi ni shule kubwa kabisa, ni private school, ni Islamic school sasa hivi ni kubwa sana hapa Leicester, ina primary na secondary. Alianza na watoto wanne. Katika watoto wanne hao wawili alikuwa watoto wake mwenyewe. Kwa hivyo unapompeleka mtoto wako shule ya kawaida, kwa sababu tatizo la sex education mimi nilikuwa nikizungumzia toka 1997, ni miaka 25 iliyopita nilikuwa tumeanza kuyazungumzia masuala ya sex education. Kwa ufupi, baadaye yakaja LGBT, yakaja mambo ya ushoga, alafu baadaye yakawa yanakuja LGBTQ. Kwa hivyo hayapungui, baadaye yanaongezeka katika shule hizo. Kama mimi nilikuwa na discourage watu tokea miaka 25 iliyopita. Kwa hivyo sasa hivi siwezi nikakwambia kuna alternative unaweza ukachukua ya shule.
Hata kama alternative ipo ya kwamba mtoto ataambiwa kwamba okay, sio lazima wewe unaweza ukasema usiingie katika hii darsa ya ushoga ambao ni nusu saa tu, akirudi wale wote ambao wanasoma nao watoto tayari na wao washaathirika na yale mambo. Kwa hivyo mtoto atasikia, atafahamishwa, atafanya kila kitu. Kwa hiyo na wenzake. Kwa hivyo hakuna, hujafanya kitu. Kwa ufupi, unapompeleka kifaranga chako kwenye zizi la mbwa mwitu, unategemea nini? Kwa hivyo jamani, tuna majukumu, na kama sheria ya Kiislamu inavyosema, ukiwa katika nchi kama hizi kuna majukumu, na majukumu yenyewe ni kwamba utakuja kuulizwa kwamba ilikuwaje ukafa katika hali hii. Utasema kwamba mimi nilikuwa ni dhaifu katika, nilikuwa sina nyanzo za kufight, ndio wale tutamudu vipi? Kwa hivyo wewe mtoto wako kumpeleka kule kwa sababu ya maisha, unapokuja nchi kama hizi kwa sababu ya kutafuta maisha, unless ikiwa una hatari, maisha yako yamehatarishwa uko unakotoka. Lakini kama umekuja nchi kama hizi na ukawaachia watoto wako kwenda sehemu kama hizo kwa sababu ya kutafuta maisha, basi mtu anapofariki, subhanallah, matatizo, na malaika wanamuuliza mtu yule. Malaika atamuuliza mtu yule. Haya yameanza miaka 78 iliyopita. Miaka 78 iliyopita hapa UK. Mambo ya kuathirika. Inshallah kwa wale ambao tumepanga, yani tumerekodi baadhi ya historia yalianza anza vipi, yani tulisema kwamba yalianza toka vita vya pili vikuu vya dunia. Namna ya vile walivyopitia hawa watu ni kwamba abuse mentally, sexually, physically, umeona, walikwenda walipitia hii abuse. Kwa hivyo yamefika mpaka hivi leo walivyofika ni kwamba yamekuwa mambo ya kawaida. Hao wanaotunga sheria tayari washakuwa katika njia hii, washaathirika, washakuwa na wao wengi wao wamepitia katika mambo ya sexual abuse. Kwa hivyo yamekuwa mambo ya kawaida kwao. Waliokuwa katika department tofauti wao tayari washapitia mambo ya abuse. Kwa hivyo wao kwao wamekuwa mambo ya kawaida. Kwa hivyo huna mtu ambao kumwendea. Wa baadhi ya walimu wanaingia, baadhi ya walimu wamevaa nguo za kike, nasema kwamba hii haidetermine mimi sexuality yangu. Wanakwenda wanaume na high heels, wanasema high heels or shoes haidetermine sexuality yangu. Ushanifahamu? Kwa hivyo mtu yote anaweza akavaa. Watoto wako miaka 4, 500 wanaenda shule, wanaona mambo kama haya. Mzee utakuwa na lawama na jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo yalianza vipi? Unapompeleka mtoto wako shuleni, kwanza kabisa wanaposomeshwa science, wanasomeshwa kwa misingi ya kwamba hakuna Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi wakati nasoma, nimesoma college nchi hii, nimesoma universities, nimekutana na Waislamu wengi ambao wanasema hakuna Mungu. Mimi nikafanya debate nao. Nimefanya debate nao. Wengi wao wamerejea katika dini kwa sababu nimewambia, nilikuwa na quote hadithi na quote Qur'ani kwa misingi ya science. Kwa hiyo wamerejea katika dini. Kuna wengine, sio wengi, ambao si kila mtu tutakuwa nazungumza na mimi. Kuna wengine hawakupata opportunity kama hizo, wameingia. Kuna baadhi hapa wa Somali nimewazungumza naye. Kuna mmoja katika mama wa Somali nimezungumza hii issue mkutano uliopita, tumerekodi. Yeye ilikuwa anakwenda, mwalimu ilikuwa ni Myahudi, anakwenda anapewa information, anakuja anamuuliza imamu hapa Masjid al-Furqan. Huyo imamu hawezi kujibu maswala, kwa hivyo yeye alikuwa na hakumpeleka kwa mtu mwingine mwenye kuweza kujibu maswala kama yale. Kwa hiyo alikuwa anajibu anavyotaka yeye tu, anavurumisha. Yule mwanamke msichana anakwenda tena college au university, anampa jibu yule Myahudi yule mwalimu wake. Kwa hivyo anakuja tena anapewa. Kwa hivyo akapima zile information, akaona yule Myahudi ndio mwenye point zaidi kuliko huyu imamu hapa Al-Furqani hapa Leicester hapa sema. Kwa hiyo yule mwanamke sasa hivi ni kiongozi wa community London ambayo isioamini Mungu, yeye ndiye kiongozi wao. Kwa hivyo haya maswala tunapopeleka watoto wetu, hiyo kwanza. Kwa hivyo tayari hakuna Mungu, anaambiwa hakuna Mungu. Kwa hivyo yeye tayari lolote lile yuko tayari kulifanya. Kwa sababu kwanza kabisa, kwa nini sisi nani wapi unasoma kwamba katika ukiamini kwamba hakuna Mungu, basi mpaka ile wewe mume au mtu nyumbani, brothers, yani kaka na sister, kitu gani kinachomfanya kaka asifanye ngono na sister wake au na dada yake?
Ni dini. Hakuna sehemu yoyote inayokufahamisha hivyo kwamba haifai. Kwa hivyo unapoamini hakuna Mungu, kwamba hicho pia kimehalalika. Na ndio maana mmoja katika ex minister, yeye alikuwa ni kiongozi huyu, tumesema yani muda uliopita, yani kwamba yeye Patricia Hewitt, yeye alisema, yeye alikuwa pia ni kiongozi katika NCCL. Hichi ni kikundi cha kutunga sheria, umeona? Okay, now to have Dr. Nuri Saleh, tutaendelea inshallah, lakini huyu ni Dr. Nuri Saleh, yeye ndio kapitia katika masuala ya mengi kabisa ya haya mambo mengi kabisa ya matatizo ya watoto, matatizo ya akili. Yeye pia ni dokta wa akili wa ubongo. Yeye pia kapitia mambo mengi, mambo ya yeye ka specialize pia katika holistic family life. Kwa hivyo yani kama kuna matatizo ya familia, yeye pia ka specialize hayo yote, na ana kampuni yake pia. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye anafanya kazi na serikali pia. Kwa hivyo yuko hapa atatuelezea kidogo. Kwa hivyo yeye ka specialize katika Science of Man International. Kwa hivyo kimataifa, ile sayansi nzima ya binadamu tokea mtu anapotunga ujauzito mpaka mtu kufariki. Kwa hiyo ile sayansi nzima yeye ka specialize. Hana muda leo, katuomba ataomba samahani, hana muda leo, lakini atajoin tena wiki inayokuja inshallah. Ustadh, tunakuachia.
Okay. I don't understand any word.
Naam, naam. It's yours. It's all yours.
Okay, Jazakallah khairan.
It's all yours.
Barakallah fikum.
Barakallahu fik.
First of all, assalamu alaikum and hello everybody.
Barakallah.
I'm very pleased to be with you today. Jazakumullah khairan. The problem is I have an urgent matter actually, but I think from understanding from some of the Swahili words that it is Science of Man International, which a company where I'm working for, and it is in fact offering services for the human well-being, including the mental health and mental issue and resilience and everything related to the human being, and as well as the family, where the early childhood is concerned.
Barakallahu fik.
We are actually covering in our service everything related to the family from newborn baby to 5 years, which is early childhood, and the same thing from 5 to 10, which you call it middle childhood, and the same thing from 10 to 15 years. We have a complete program. We call it Family First Program. I'll be more than happy, inshallah, hopefully, because I've got an urgent matter at the moment. I can't be except for just a few minutes. I'll be with you, inshallah, next meeting, and I will give some highlights as my brother Sheikh Saleh, Jazallahu khairan, about the early childhood, the importance of the early childhood stage in the human life. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. I wish you good luck, all of you, inshallah. And thank you for my brother, Sheikh Saleh Jum'a, Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitatafsiri yale ambayo jazakallah khairan. We'll see you next week inshallah.
Okay, inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Okay. Kwa hivyo kwanza kabisa tuangalie hapa kwamba ustadhi hapa Dr. Nuri Saleh anaelezea kwamba yeye ni ka specialize katika ile holistic family life, ni kwamba science of man, yani science nzima ya binadamu kutoka pale anaanza maisha au kabla ya kuanza maisha, yupo tumboni mpaka anakufa. Kwa hivyo yale yote yaliyojumuishwa pale, yeye ka specialize na yeye pia ni specialist wa akili na ubongo, ni neurologist. Kwa hivyo naam, ala kulli hal ni kwamba kwanza kabisa kitu kimoja ambacho sisi Waswahili wengi tu, hii ni tafiti zimefanywa na wenzangu ambao wazungu na Wahindi, tulikaa tunaangalia tabia za watu, na hii ni moja katika profession yangu.
Kusoma culture na tabia za watu. Kwa hivyo tumeangalia tabia na culture za watu tofauti. Tumegundua kitu kimoja. Katika culture nyingi sana tulizosoma na community nyingi, ni kwamba Waswahili ni watu ambao kitu kimoja wana lack, hawajiamini. Hawajiamini. Yaani ukiangalia homeschool, watoto wanaosomeshwa homeschool. Nikisema homeschool ni kwamba sio lazima wewe mama au baba msomeshe mtoto. Anasomeshwa na watu wengine kwenye online au kuna program wanakwenda pahala. Sisi tutakufahamisheni kila kitu step by step inshallah, kidogo kidogo, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kusema kila kitu. Lakini kwa yoyote anataka kufahamu zaidi kuhusu namna gani njia mbadala ya kuchukua ili mtoto wako asende shule ya serikali, kwa sababu huwezi ukafight kila kitu. Kule kwanza hakuna Mungu, science inayosomeshwa hakuna Mungu. Watoto wanaokwenda kule, pengine mtoto kulala na baba, kaka yake, babake au mamake ni kitu cha kawaida kwao. Shanifahamu eh? Hicho kwa sababu ni watu ambao hawana hulka. Ukiwa huna Mungu, kwa hivyo akhlaki au morality, kitu morality hakuna, kwa sababu morality inakuja na dini. Kama hakuna dini hakuna morality. Hicho ni kitu kinakuja kwa dini. Shanifahamu? Kwa hivyo hiyo ni moja. Haya masuala mengine ya LGBT na nini na nini, haya masuala umeona na yanaongezeka. Ushanifahamu? Itakuja baadaye. Sasa hivi unaambiwa kwamba the only thing hapa UK, Wales tayari ishatokezea ni kwamba ni lazima hiyo kwamba hata mtoto wa miaka 5 akisema yeye anajisikia kwamba anataka kujibadilisha, wanamsaidia na yeye ajibadilishe, na kuna pesa zitatolewa ili ajitoe, kwa mfano kwa utupu wa kiume au certificate andikiwe kwamba huyu tayari ni. Lakini UK kwanza, kama tulivyomsikia Ustadh Ahmad anasema kwamba UK hapa, na tumeangalia yani mmoja katika minister, yeye sio mzungu, alisema kutokana na law bado kwamba mtoto hawezi aka register kama yeye ni mwanamume akaregister ni mwanamke, bado hiyo, lakini ni primary tu peke yake. Lakini sio kwamba hawezi, ni kwamba masomo tayari yashakuwa introduced, kuregister tu hawezi, lakini masomo tayari yashakuwepo. Sasa kwa fupi, la kuchukua ni nini? Hatua ya kuchukua ni nini? Ni ipi hatua ya kuchukua? Hakuna, mimi siwezi nikakaa hapa nikasema kwamba muendelee kuwapeleka watoto wenu mashuleni. Kuna njia ambayo kila mmoja anaweza akafanya. Kuna wengine wameondoka sasa nchi hii, na tuna watoto tutawapitia, tunaweza kuwatembelea, tumewapeleka nchi nyingine kabisa, nchi karibu ya Kiislamu ambayo wanasoma masomo yote ya Kiislamu na pia wanasoma online masomo ya science na English kwa walimu wa hapa wanawasomesha, lakini online. Lakini katika mazingira wanapokwenda yani tutawatembelea hivi karibuni, wako nchi ya karibu, nchi ya jirani, inshallah pengine next week tutawatembelea. Lakini tayari kuna watoto wapo nchi ya karibu, yani kuna watu wako serious. Sasa jamani, kwa yoyote ambaye anataka yuko serious, kwa sababu kuna watu wako serious moja kwa moja wanakupa na wanakuambia, na tushapata namba nyingi za kutoka yani nationally, lakini ile sehemu ambayo tutaona watu wanahitaji zaidi, kwa sababu ikiwa mtu mmoja tu mfano kapiga simu katika eneo moja na watu 20 wamepiga simu katika eneo jingine, sisi kwanza tutaanza na wale watu 20 katika lile eneo. Kwa hivyo inakuwa urahisi kwetu. Naam, mshanifahamu eh? Kuwasaidia watoto wao kwa sababu au shoga na mambo mengine. Kwa ufupi, la kufanya ni nini? Yale sio mazingira masomo, shule ya serikali si mazingira ya kumpeleka mtoto wako toka mdogo, yani toka nasari wataanza kuwasomesha. Vitabu vipo, tushakuonesheni na tutaweka vitabu kwenye screen next time vione. Vitabu tunavyo, curriculum tunazo, kwa hivyo tutaweka kwenye screen mzione. Kwa hivyo hizi sio sehemu za kuwapeleka watoto. Kwa ufupi, tuko hapa kukusaidieni. Namba ya kupiga kwa yoyote ambaye atataka kujua zaidi namna njia mbadala, namna gani ataweza akasaidiwa. Okay.
Never.
Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanaotaka njia mbadala, wanaotaka, naam. Kwa hivyo kwa wale ambao
Salamu alaikum, please please, naomba hiyo namba uitaje tena, hatujaipata, hatuioni huko.
haya ni 074. Naam, kwa hivyo narejea tena kitu ambacho community ya mwisho kabisa ambayo naona inaogopa ogopa sana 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 kupita kiasi ni community ya Kiswahili, kwa sababu wenzetu washafanikiwa sana. Kama ninavyosema, skuli ya Kiislamu hapa Leicester, skuli ya kwanza ya Kiislamu ni mzungu kafungua, yeye ndo alosilimu. Watoto wake mmoja ni dokta sasa hivi, tulimsomesha wakati yeye ana miaka ni 1997. Sasa hivi ni daktari anafanya kazi London, ndio, lakini tulianza 1997. Alafu Wahindi wakaanza kufungua zao, Wasomali wakaanza kufungua zao, yani naona Wasomali wakaanza kufungua zao. Kwa hivyo kila community ina shule ya Kiislamu mpaka wa North Africa, wa Libya, Morocco tayari hapa Leicester wanaanza zao. Kwa nini sisi Waswahili miaka yote hii tunapiga kelele? Kwa nini mpaka leo? Kwa hivyo lazima sasa muweke na nyinyi. Kwa ufupi, sisi tuko tayari kusaidia, tuko tayari kusaidia. Kwa nini hamjiamini? Kwa ufupi, Qur'ani inasema kutokuwa na imani ndio inamfanya mtu kutojiamini. Tumemute everyone, tumemute tayari kila mtu.
Mashaka kwa sababu
Asante, asante kwa kumbusho.
unasikiliza mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki.
Ndio, asante, asante kwa kumbusho. Kwa ufupi, hakuna yoyote atakayemzuia muumini kufanikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamjalii njia yoyote asiyekuwa muumini.
Mzima hii.
Tumesoma, nimefanya kazi mahakamani, mimi hapa nimefanya kazi mahakamani, nimefanya kazi polisi, nimefanya kazi immigration. Kwa hivyo tunazijua hizi sheria, sawa. Hatukwambii ufanye kitu ambacho kinakwenda kinyume na sheria. Una haki yako wewe ya kumsomesha mtoto kwa njia yoyote unayoitaka, si lazima aende shule za serikali. Kwa hivyo kwa wale ambao wanahitaji kujua namna gani ile sehemu ambayo tutapata calls nyingi, tutaanza na sehemu ile katika national. Tuko mmoja kauliza swala huko nchi gani? Sisi tuko UK. Yeah, tuko UK. Kwa hivyo hapa England. Kwa ufupi UK ni sehemu nyingi nyingine. Kwa hivyo tuko England. Sawa? Kwa hiyo kwa yoyote yule katika jiji lolote ukitaka msaada, mkipiga simu mkipata watu 20 au watu 30, tutaanza na wale mwanzo. Tukipata mtu mmoja itabidi yeye awe wa mwisho, kwa sababu ni mtu mmoja tu, na kila watu wakiwa wengi zaidi ndio tunakuwa tunaweza tukafanya haraka zaidi. Okay, hilo swala tutajibu baadaye. Wewe nipigie simu nitakuelezea, kwa sababu kuna masuala mengine kuna watoto tumewapeleka hapa nchi za karibu, kwa sababu unaweza ukawatembelea. Kwa ufupi, bei rahisi kwenda kuangalia, umeona, sababu tutakuwa na mawasiliano nao kila siku, na kwa sababu tunazungumza nao na alafu kuna environment ni nzuri, environment ni nzuri. Mtoto miaka 3 2 anakuwa kishahifadhi Qurani nzima, na mtoto ukimpata akiwa mdogo, kwa sababu usio na wasiwasi kwamba watoto watakosa masomo na nini. Mtoto hapa, wewe university hapa unaweza ukasoma university ikawa huna GCSE, huna lolote wewe, ukafikia age fulani kuanzia miaka 21 ukachukua access course. Access course ni mwaka mmoja au miaka miwili tu, alafu unaingia university unachukua diploma au degree. Malecturer wengi university utakuta hawajasoma GCSE au hawajasoma masomo haya, wao wamesoma baada ya kuwa wakubwa tayari.
Na hata mature student mpaka leo, mature student ni mwanafunzi ambaye kapitia miaka 21 au mtu alooa, umeona, na hawa wanaitwa mature students. Hawa wanathaminiwa zaidi university kuliko watoto au vijana tu wa kawaida, kwa sababu wao wanafanikiwa vizuri university, kwa sababu akili yao imetulia, wanafanikiwa zaidi university. Kwa hiyo lakini masomo mengine haya ya dini ni tabu sana kama hujampata mtoto mwanzo, na ndio masomo ya mwanzo ya awali kabisa, mtoto mjenge katika dini. Haya masomo mengine yanakuwa rahisi sana. Mimi nimefika university, lakini ni masomo rahisi sana kwetu sisi ambao tumepitia dini kwanza, inakuwa masomo rahisi sana. Mtu ukishakutuliza akili, inakuwa masomo ya mwaka mzima. Sasa hivi unaweza ukaenda university miaka 3 ukapewa kazi wewe, ukipewa training wiki mbili tu, wiki mbili tu, kazi ya yule ambaye ana degree unaweza ukaifanya wewe, upewe training wiki mbili tu. Kwa hivyo msiogope kwamba mtu atakosa hichi, hakosi kitu. Ni kwamba wewe ndio utapoteza ukimpeleka mtoto katika mambo ambayo hahitaji. Mtoto mdogo ushoga, sijui kujibadilisha, sijui yani mambo mengi tu, hakuna Mungu. Haya ndio mambo waliokuwa nayo, yani kila waliowazunguka ndio haya ndio mambo yao. Okay. Wanafunzi wengi ambao tuliwapeleka tumewapeleka Uturuki hapo, na ndio tunawatembelea mara kwa mara. Sawa? Kwa hivyo inshallah, hiyo ndio kwa ufupi watu wanauliza tuseme. Kwa hivyo tushasema sawa. Wengi tunawapeleka hapo karibu tu Uturuki, alafu baadaye ni kwamba kwa muda mdogo tu wanakuwa wanasomeshwa Kiarabu lugha, yani Kiarabu, wanasomeshwa sheria ya Kiislamu, wanasomeshwa kuhifadhi. Kwa hivyo na huku sisi tunawasomesha science, mathematics, English. Kwa hivyo wakija hapa wanachukua mtihani, tuna mtihani unatolewa na serikali ya hapa. Yani kuna exam board kama tano hivi, nne tano. Kwa hiyo kuna AQA, kuna nyingine, kuna Edexcel, kuna I means international Edexcel. Kwa hivyo waliokuwepo nje ya UK. Kwa ufupi, wewe tupigie simu, tuko UK. Ukitaka msaada tupigie simu kama mko nje ya UK, kwa mfano Afrika. Yani kwanza tumekupa namba ya simu kwa sababu hapa hatuwezi kuzungumza kila kitu. Kwa hivyo nadhani huu mkutano ilikuwa muda mdogo tu leo. Ilikuwa 1.5 hour. Kwa hivyo yoyote, kwanza tuje kwenye maswala haya mengine. Kwa hiyo inshallah tutapita kwenye maswala, kuna maswala mengi, na kama kuna mtu yote ana swala lolote katika haya tuliyozungumza, kwa hiyo anaweza akatuambia. Wa alaikum salam.
Langu dogo tu Ustadhi, samahani, swala langu dogo liko ambapo moja kwa moja naingia kwenye lile swala, ile maelezo uliosema kwamba ukipata watu au community ambayo ina watu 10 20 watadili nao first mwanzo. Sisi wengine tuko katika community ambazo hatuna jamii ya kinyumbani na kuja Kizanzibari wengi. Kwa hiyo je, tunataka nafasi, je, watoto wetu watapata nafasi gani katika hili? Kwa sababu unaweza kupata hivyo ukapata mmoja au wawili only.
Unaweza ukarejea hilo swala lako please.
Swala langu ni kwamba umezungumzia kuwa watu ambao watataka watoto wao wasomeshwe ambao pengine watapata calls 10 20, kwa hiyo utadili na eneo lile kwanza. Sasa sisi wengine tuko katika nje ya community ambazo na watu wengi wa nyumbani. Je, kama kuna anajitokeza mtu mfano kama mimi mtoto wangu peke yake au kama wawili au watatu only, je, sisi tutakuwa katika waiting list ambayo itakuwa ni refu zaidi? Hilo ndio swali langu.
Inategemea kama anaishi na kama kutakuwa na mtu nyumbani ambaye yeye hafanyi kazi, mtoto wako anaweza kasaidiwa kwa njia ya online kwanza. Sawa? Anaweza kasaidiwa kwa njia ya online kama atakuwa mtu nyumbani, ni kwamba asikae peke yake, ama ni mtoto ambaye chini ya miaka 15, 16. Kwa hiyo tunaweza tukamsaidia kwa njia hiyo. Nafikiri nimejibu swala lako. Hata kama wewe uko sehemu peke yako, hakuna community yako. Kwa hiyo ukikubali kwamba mtoto wako asende shule ya serikali, sisi kila kitu ambacho sisi tuna fomu, fomu gani utapewa, fomu gani utajaza, sisi sote hizo fomu tunazo. Tutakuelezea kwamba utapewa fomu hii ujaze, tutajaza hivi hivi hivi, sisi tutakujazia kabisa.
Wewe akishakuletea hiyo fomu, wewe tayari ushaijaza. Ushanifahamu? Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Haya mambo tayari tushadili kwa miaka 25 sasa hivi. Naam, kwingine kuna swala jingine lolote? Sina mvi lakini tushadili nao miaka 25. Naam.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, kuna swala jingine lolote? Nilikuwa napitia hapa hizi message.
Kujiandaa muhimu.
Haya, Hassan Ali. Naam. Asante. Kwa hivyo sio swala, ni comment. Kwa hivyo haya.
Baba.
Hassan, umeonyesha mkono Hassan. Tupe unasemaje? Okay, kuna swala hili limekuja. Wacha nisome kwanza. Hassan, subiri, kuna swala alafu baadaye utauliza. Kuna wazazi tuna hao watoto wa special needs, vipi na wao wameangaliwa na wao kutokana na hii janga?
Subhanallah.
Kwa ufupi tuliweka mikutano mingi ya haya maswala. Kuna walimu ambao wanaweza kuwasomesha watoto walikuwa vipofu. Kulikuwa tunafanya hii meetings kabla, itabidi nikutane nao tena niangalie namna gani, na kuna wengine sign languages, na kuna yani tulifanya mikutano kama hiyo, lakini ilikuwa hatujapata watu ambao walotoa interest ya kwamba wanahitaji msaada huo. Kwa hivyo ilikuwa mpaka watu wajitokeze wanahitaji misaada, tena hapo ndio watu wanakuwa wapo serious katika kujiandaa. Lakini kwa sasa hivi inshallah, wewe tupigie simu kama mtu yote atakuwa na mtoto wake special needs, atu namba tumetoa, tutarepeat tena 074, kwa sababu tukipata kama hivyo watu wengi ndio tunaweza tukafanya kitu sawa. 074 60 45 95 37, 074 60 45 95 37. Naam, Hassan Ali, nafikiri ndio hiyo ndo namba Madi. Kwa hivyo hiyo ndo namba Hassan. Nadhani okay. Right. Haya, kuna swala jingine lolote au kuna swala sijui sijalijibu bado? Wacha tuangalie. Haya, kuna okay. Kuna okay. Naam, kwa ufupi kama tujue hapa hatuko tu peke yetu, tuko katika hii Zoom kwenye media. Kuna watu hawapendi, kuna watu sio kama sisi, kuna watu yani ndio hao tunaowazungumzia, na kuna watu au namna ambazo, kwa hivyo tukisema kwamba utupigie simu tutakuelezea zaidi, tunataka ufahamu, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu sisi tulikuwa tukifanya kazi na kutokana na msimamo wetu tuliachishwa zile kazi katika zile sehemu, ushanifahamu eh? Na kuna watu ambao bado wanafanya kazi kwenye serikali na kutokana na msimamo wao hawatotaka kusema baadhi ya mambo hapa kwa dhahiri, wataficha ficha kidogo, lakini mimi sifichi. Kuna baadhi ya information ambazo kwa watoto na nini siwezi nikazitoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka hii program iendelee, watoto kwa muda mkubwa wapate kusaidiwa. Hatutaki ingie fitna baadaye, kwa sababu kuna watu tuko hapa openly, kila mmoja ana join in, hatujui yupi yuko upande gani. Kwa hivyo tukisema tupigieni simu, alafu sisi tutakuelekezeni zaidi. Kwa hivyo please jaribu kufahamu tunakwambieni kitu gani, kwa sababu nchi hizi, tupigie simu baba, Mama Fatma, tupigie simu au tumekupa namba, unayo namba, unasema kwa mwaka kiasi gani? Tupigie simu, tuna information zote, na kila mmoja na hali yake, na kila mmoja na mazingira yake. Yani hatuwezi Lazima kila mmoja anaangaliwa kwa mujibu wa mazingira yake na kwa anakuwa tuna tathmini mtu, shafahamu. Kwa hivyo ndio maana tukasema tumeweka namba, piga hiyo namba simu utapewa information zaidi. Je, ikiwa tumeamua kurudi kwetu Zanzibar, je, pia mnaweza kuwasomesha watoto wetu? Yeah, tunawasomesha watoto Zanzibar pia. Tunawasomesha watoto Zanzibar pia. Kwa hivyo hilo ni jambo jingine kwamba hatutaki kusema, lakini kuna watoto wapo Zanzibar hivi as we speak, wapo huko sasa hivi. Halafu watakuja hapa kuja kufanya mtihani tu wa GCSE. Ni mtihani tu wanakuja kufanya basi. Halafu qualification wako nazo za hapa za serikali. Kwa hivyo hilo si tatizo. Kwa ufupi, namba hiyo hapo ishaekwa tena kwenye chat. Kwa hivyo mnaweza mkaipiga. Sawa? Naam, kwa ufupi sisi sote tujiweke kama ni familia moja. Na mimi hapa ndio jambo moja linalonifanya mimi bado nikae hapa ni kwa sababu ya dawa. Ni haramu kwangu mimi kukaa nchi kama hii bila ya dawa, na ndio maana sichoki hata kuzungumza hivi namna ninavyozungumza. Watu wetu sisi, kuna baadhi ya watu wananishutumu huku na huku na huku, kwa nini? Lakini sio kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba sifanyi kwa sababu au si. Ni kwamba lazima, hii ni kwamba ni jukumu langu, nimejitolea kwa hali na mali. Kuna kazi mbili mimi niliachishwa kwa sababu ya msimamo wangu huu. Naam. Na moja ilikuwa ni shule ya Kiislamu, moja katika shule za Kiislamu, na mwalimu mkuu alikuwa ni rafiki yangu, akanambia, wewe hizi social media, wewe imani yako si unaijua, kwa nini utaweka kwenye social media? Alikuwa akiogopa na yeye, akasema usiweke mambo haya kwenye social media kwa sababu umeona tunajua kwamba ficha ficha. Sasa mimi mambo ya kuficha lazima watu wote wajue, hasa community yangu lazima mujue. Kwa ufupi, mwanzo nilikuwa nikidili na kila mtu, na hawa alhamdulillah tayari washafanikiwa, washafungua mashule ya Kiislamu, washafungua, tuna mpaka leo ma private tuition mengi tu tunayo kila pahala, na homeschool tumefungua sehemu nyingi. Kwa ufupi, sasa hivi ni Waswahili, kwa sababu nimeanza na Waswahili, lakini nimeona spidi yangu haitofika mbali. Kwa hivyo sasa hivi alhamdulillah nina timu nzima alhamdulillah, siko peke yangu, lakini tuko timu. Tunajaribu kuhakikisha kwamba yale malengo, sisi tuko nchi hii kwa malengo, na malengo yenyewe ni dawa. Ukiwa nchi hii kwa sababu ya kimaisha tu peke yake, maalasif shadid ni kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kishindo pale mtu anapokata roho kwa sababu aya Qur'an inaelezea kabisa, malaika jambo la kwanza wanakuuliza, vipi umekufa katika condition hii, katika hali hii, umeacha offspring, vizazi vyako viko hivi, umefanya nini? Watu wanaweza akasema hata mtu Nabii Nuhu mtoto wake hakumfuata, itakuwa mimi. Nabii Nuhu anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, o Mwenyezi Mungu, nimewalingania watu wangu mimi usiku na mchana. Wewe umewalingania watu wako usiku na mchana? Umewapeleka huko sehemu ambazo hazitakikani toka miaka 5 au toka miaka 3, mwingine masaa 7 kwa siku, miaka 15 na mitatu mengine na minne mengine, miaka 19 mpaka yuko university kamaliza. Wewe pengine muda mdogo tu kazi kipindo mtu. Kwa hivyo wewe utakuja kusema nini? Wewe utalinganisha na Nabii Nuh. Nabii Nuh anasema inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, nimewalingania watu wangu mimi. Kama utafanya kazi hiyo kwamba utamtoa mtoto wako shuleni alafu utampatia njia mbadala. Kwa hivyo hapo tena kama yatokezea mengine tena utasema oh, nimefanya jukumu langu nimelitimiza, lakini Mwenyezi Mungu na dua nimesoma, nimekuachia wewe Mwenyezi Mungu. Dua nimemwombea na mimi nimechukua action hiyo, nimejitolea muhanga kufanya hivyo, kwamba kwa hivyo hapo tena hulaumiwi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu ndio anajua zaidi, lakini hapo hulaumiwi, huna lawama. Lakini tusije tukasema kwamba mnajifanyisha na mtume fulani kwa sababu mtoto wake au mimi ni nani?
Mkewe Nabii Lut hakumwamini mumewe mwenyewe. Kwa hivyo Nabii Lut yeye vipi? Yeye kazi yake ilikuwa ni kulingania, wewe kazi yako ya kulingania. Kwa ufupi, tena na tena, lazima tuwe serious katika mambo haya, hasa hasa hizi sehemu nchi tuliko nazo. Kwa ufupi, kila kitu hapa halali. Kila kitu hapa halali. Na kiwa mkipata kusikia statistics, huyu dokta atakuja tena wiki inayokuja, mtamsikiliza anapotoa statistics zake, mtashtuka nyinyi. Haya yanaendelea hapa nchi kama hizi, mtashtuka sana, na wengi wenu hamtoamini kama haya mambo yanaendelea, na ndio maana mimi sitaki kuyasema kwa sababu pengine hamtoniamini, lakini mwache huyu mzee, huyu dokta neurologist aje hapa naam aelezee haya maswala, alafu muone. Huyu ni rafiki yangu wa miaka mingi, na mwanzo miaka ya nyuma nilimuita katika community zetu aje kutoa yani kuelimisha, kwa sababu yeye anachaji watu pesa nyingi, kwa sababu ni mtu professional. Kaja katika community yangu kutoa msaada free of charge, kuelezea watu matatizo, kwa sababu kuna watu wengi wana matatizo ya kiakili nchi kama hizi, sio wazungu peke yao na wahindi peke yao, watu wote nchi kama hizi matatizo ya akili yani inakuwa yapo mengi sana, na mtu kutokana na maisha yalivyo yanakuwa tofauti na kule tuliko, na mara nyingi utakuta suicide rate ni nyingi sana, watu wanajiua sana hapa. Na kadri ya nchi inapokuwa inaambiwa ni tajiri zaidi huku Europe, na ni kadri ya watu wanapokuwa wanajitoa roho zaidi. Ukifanya nenda kwenye hata fanya research yako Google tu mara moja, ni nchi gani ambayo suicide rate ni higher, ni kubwa. Kwa hivyo utaona kwamba ni nchi ambazo zinakuwa ni nchi za kitajiri zaidi, kwa sababu kwao hakuna Mungu. Ukifeli kidunia ndio umefeli kila kitu. Ukifeli katika dunia umefeli kila kitu. Kwa hiyo mtu anajitoa roho, anakuwa hakuna kitu kwa anakokwenda, anaona. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima. Kwa hivyo hawa watu tayari washajitolea kuishi chini ya wanyama. Hapa mtu anaweza akasema kwamba yeye anajisikia kama ni mbwa, kwa hivyo anavaa costume na anakwenda kwa falls. Nadhani mnaziona kwenye news kwamba mtu, yani mke anamleta mumewe kwenye kanati ile channel, anasema mume wangu anajisikia kama yeye ni dog, kama ni mbwa. Kwa hivyo yeye kutwa anavaa costume hii, kajengewa mpaka kile kibanda cha mbwa, anaishi mle ndani, anaka. Haya ndio mambo ambayo tumefikia, nao watu wanachekea, hey, hey, hey. Ni mambo ya kawaida kwao. Ujerumani kuna mama fulani alikuwa hapati mimba, yani baba alikuwa anataka, yani mume alikuwa anataka mkewe apate mimba, alikuwa anamlipa jirani yake alale na mkewe ili mkewe apate mimba. Haya ndio masuala, haya ndio mambo yanatokezea huku Europe, ni mambo ya kawaida. Kuna kipindi kilikuwa kinakuja kwenye TV wife swap, ni kwamba mtu anakuwa kishachoka kukaa na mke wake, anamwambia mtu mwingine to swap wives, yani mke wako wewe nilale naye mimi na wangu mimi ulale naye wewe. Haya ni mambo yanatokezea Europe, ni mambo ya kawaida ni mambo ya kawaida. Nyinyi mnayajua hayo. Hapa 1% ya hayo yanatokezea shuleni hatujazungumza bado. 1% hatujazungumza kwa sababu mtatikisa kichwa mkiyajua. Mtatikisa kichwa. Hiyo historia nzima hapa bado hatujaizungumza, na ndio maana hivi vipindi tutavifanya inshallah viendelee. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia mie kuwa ni Mswahili kuweza kudeal na mambo haya. Nimeishi na wazungu zaidi kuliko nilivyoishi na Waswahili. Nimeishi na wazungu zaidi kuliko nilivyoishi na Wahindi. Nimeishi na Waswahili miaka 19. Nimeishi na wazungu miaka inakaribia mingapi? Miaka zaidi ya 25. Kwa hivyo kumpata mtu, kwa hivyo najua namna gani nimewasoma. Nimesoma kwao, wamenisomesha. Kwa hivyo haya mambo yote, kila upande ambao utapita Mimi naweza nikakuelezea watu wako namna gani. Na nimekuwa kiongozi wa community ya tofauti. Na hapa Leicester tumesifika kwamba tuna makabila tofauti, makabila au nchi kama kuanzia mpaka 60, 70, nchi tofauti. Kwa hivyo mimi nimepata fursa ya kuwa kiongozi katika makabila yote haya. Yaani ukiwa imamu, ukiwa community leader, ukiwa community, inakuwa unapewa position kubwa. Na wakati niko mdogo sana age yangu, utakuta nimepewa wadhifa au position kubwa sana. Kuna comment hapa inanichekesha kweli kweli. Lakini ndio Waswahili tufanya nini? Lazima mara nyingine, lakini haya mambo yako serious. Haya mambo yako serious. Kuna wengine tunao watu wetu Waswahili wamesoma zaidi kuliko mimi, wamepitia, lakini sasa kujitokeza inakuwa mitihani mara nyingine, kwa sababu hatutaki wapoteze position zao. Tuna wao tutasaidiana hivi hivi, lakini kama Ustadh Ahmad hapa, yeye alikuwa ex teacher pia, alikuwa akisomesha, alikuwepo hapa leo. Kwa hivyo akituelezea, na zaidi tutamwalika tena aelezee na yeye experience yake. Wapo kama wale wengi, lakini wanapojitokeza ni kwamba tayari hawako tena kwenye serikali, kwa sababu wakiwepo huko hawawezi kujitokeza hapa na kutuelezea haya mambo. Lakini alhamdulillah tutakwenda kidogo kidogo kwa wale wote ambao again ku sum up, yani kwa ujumla tu, kwa wale ambao wanahitaji kadri ya tutakapopata simu zenu, eneo, ikiwa watu ni wengi tutakaopata simu zile, kwa hivyo tunaweza tukaweka center pale ya kwamba kama ikawa kama ni shule, wanafunzi wanakwenda pale kusoma, inakuwa urahisi kwetu. Kama ni mtu mmoja mmoja tu, itabidi iwe ni online. Tunaweka online program ya kwamba tunakusomesha online, tunamsomesha mtoto online, halafu akifikia age ya kufanya mitihani ya GCSE anafanya mitihani ya serikali tu. Umeona, sisi hatutoi mitihani, ni serikali ndio inatoa mitihani. Kwa hivyo anafanya vile. Na hii mtu unaweza uko nchi yoyote, hii online unaweza kufanya ukawa upo nchi yoyote na mtoto anaweza akakaa nchi yoyote akawa hakosi kitu. Kama wewe unaona kwamba mtoto lazima asomeshwe na skuli ya serikali, kuwa kule zaidi mtoto anapotea kuliko kutengenea. Na kama mtu, kuna wengine watasema mtoto wangu mimi bwana kafanikiwa mbona. Wangapi katika statistics, wangapi watoto walifanikiwa kusoma hapa? Wangapi katika Waswahili? Wangapi? Tujiulize. Mimi ni mwalimu, nimesomesha miaka mingi, kwa hivyo wangapi tujiangalie, tujiulize. Utakuta wanaofanikiwa ni wale ambao washaoa, wanaanza kusoma tayari pale, wale wanafanikiwa. Au washafikia age fulani wana, lakini mara nyingi sasa hivi tunakwenda katika mambo magumu sana. Tunakwenda katika mambo magumu sana sasa hivi. Na mmoja alisema kwamba pengine shule nyingine za watu wenye dini nyingine pia wako strict kidogo, lakini pia akasema kwamba wengine hawana dini hao kwenye hizo shule za watu waliokuwa na dini nyingine inakuwa hawana dini, yani shule za dini nyingine kuwapeleka watoto. Hata kupeleka huko ni kwamba mazingira ndiyo yale yale, wanasomeshwa science kwa misingi ya kwamba hakuna Mungu. Hiyo ni kila pahala, ikiwa shule ya serikali au shule ya dini nyingine. Mwalimu wa science anasomesha science kwa misingi ya kwamba hakuna Mungu. Kwa hivyo kuna Hassan umeuliza, umenyosha mkono, kuna swala unataka kuuliza. Please, unaweza kuuliza. Hassan, brother Hassan, umenyosha mkono. Kuna swala, tunasoma maswala, kuna swala jingine. Haya, kuna swala hapa, kuna comment tu, sio swala. Inasema hadi kuna ndoa za watu watatu instead of two. Kwa hivyo au instead of, yani kuna ndoa za watu watatu badala ya watu wawili. Pia maana mwanamume anaweza kuwa na mke na vile vile akawepo mwanamke hawara ambaye ni lesbian ndani ya ndoa hiyo hiyo na akatumika kwa ajili ya mume na mke at the same time. Ndio. Haya ni mambo yanatokezea, ni kwamba hapa ni mambo ya kawaida. Hapa ni mambo ya kawaida. Kwa ufupi, kuna jinsia nyingi sana.
Kuna chama ni chama cha pedophiles pia. Kuna chama cha pedophiles, chama ambacho jamani, kuna mengi. Chama ambacho walikuwa wanakitilia, wanaki promote sana, wanasema na sisi lazima tutambulike katika hii LGBTQ+, lazima na sisi tutambulike kwamba sisi ni watu tunaokuwa na hisia za watoto wadogo tu, kwa najisi watoto wadogo tu. Lazima chama chetu kitambulike kama sisi ni. Kwa hivyo hii wanaipeleka mahakamani, hii kesi inapelekwa mahakamani kila mara, wanasema kwa nini mmekubali hiki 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 na sisi hamtukubali hii, kwa sababu hivi ndio tumezaliwa na hisia kama hizi sisi. Wanatakiwa watambulike, ni pedophile, wana grupu yao na chama chao hapa UK. Kwa hivyo na mmoja katika wao alikuwa ni minister, kama ninavyosema, ni minister toka 1976. Yeye alipitisha ajenda, alitaka kupitisha ajenda ya kwamba mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 10 anaweza akanajisiwa na mtoto mkubwa wake, so long as katoa consent, yani katoa ruhusa, kakubali. Akikubali inakuwa huwezi kumshtaki. Hii alikuwa anaipromote, lazima ipite kwenye parliament hapa UK. Na huyu ni Patricia Hewitt, na kuna hiyo chama chao ilikuwa NCCL. Hichi ni chama special hapa Uingereza, kinakuwa kina fight yani sheria zilokuwa hazitoi yani haki sawa. Kwa hivyo watoto wadogo na wao wana haki sawa. Watoto miaka 10 eti wana haki sawa, wana haki zao za kukubali kunajisiwa, so long as kama kakubali. Kwa hivyo wewe mwachie na raha zake. Huyu ni Patricia Hewitt ambaye ni miaka 8 iliyopita kuna gazeti limeandikwa kuhusu namna gani alipendekeza wakati yeye ni kiongozi wa hichi chombo cha kupitisha sheria. Kwa hivyo mtakuta kwamba huko mnakopeleka shuleni, haya ndio mambo. Kwa hivyo haya ndio mambo. Kwa hiyo jamani, wakati umefika, inshallah wiki ijayo tutapata wenzetu wengine wa kujoin na wa kuendeleza hii mada inshallah, kwa sababu sitaki kuzungumza peke yangu, nataka wenzangu wale ambao hawaogopi pia waje hapo wazungumze, kwa sababu una haki, una haki, kwa sababu hakuna chochote tunachozungumza hapa ambacho kinakwenda kinyume na sheria. Hakuna. Next week Saturday tutakuwepo kila Saturday, lakini naweza nikawa niko nje ya nchi, naweza nikawa niko nje ya nchi ambao kwa sababu kuna watoto wengine kule wanasoma. Kwa hiyo inshallah, lakini internet ipo. Kwa hiyo inshallah, Saturday inakuja 5 o'clock kama kawaida inshallah. Ala kuli hal, kwa hiyo kama kutakuwa na mtu yoyote mwenye swala lolote anaweza akauliza same time 5 o'clock ndio. Kwa inshallah hatuna zaidi isipokuwa kukushukuruni nyote, na hizi recording tutakuwa tunazituma kila pahala ili watu wapate kuamka. Na kule Afrika haya mambo yanapelekwa Afrika kwa sababu miaka 20 inayokuja kutakuwa wazungu watakuwa pengine wamekwisha, au itakuwa percentage yao ni ndogo sana, kwa sababu wao hawazai. Wanachohofia, kwa sababu wanaona Afrika watoto 5, 10, 11, 20 kwenye nyumba, kwa hiyo wanaona do, hao ndio watachukua kila kitu, dunia itakuwa yao. Kwa hiyo kuna mambo mengi sio hii LGBTQ tu peke yake, kuna mambo mengi, kuna madawa, kuna vaccination, kuna vitu vingi ambavyo watafanya, maradhi kuyavumbua, genetical modified virus, hayo yote hayo watayafanya ili kuja kutoa, wanakuja kutoa huduma, wanakuwa ni huruma sana, wanakuja kutoa huduma kule. Kwa hivyo hayo yote yatatokezea kwa sababu wao hawazai, kwa sababu washaanza kujiharibia toka watoto wadogo. Inafika time mtu inakuwa wanasema tatizo la spam, kuna wengine wanasema ana shoot blanks. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo yanajitokeza baadaye, unakuta mwanamume lakini mwanamume hafai, hata kama ataoa hakuna cha maana anachokifanya kama ni mwanamume kamili, hakuna. Kwa sababu gani? Ni mazingira. Na angalieni sana vyakula mnavyokula wakina mama, mnavyowalisha watoto wenu.
Hasa maziwa haya bora nunua organic milk kuliko kununua, kwa sababu hormones wanaopewa ng'ombe ni hormones wale ambao pia ndo kutoa maziwa zaidi, inakuwa inaathiri watoto. Kwa hiyo hata maziwa jaribuni kununua organic, kwa sababu mimi miaka 25 sasa hivi nanunua organic milk, sinunui kwa sababu nataka niwe mwanamume. Alhamdulillah. Kwa ufupi jamani, kuna mengi ya kuzungumza, kuna mengi ya kuzungumza, lakini la msingi, msije mkawaachia watoto wenu misingi. Ukishakumpa msingi tu basi, miaka 16 17 mtoto anaweza. Hapa tuna watoto miaka 16 imaimamu tayari. Kwa hivyo mtoto kama yule huwezi ukambabaisha. Ukishakumpata msingi mzuri, ukishakumpatia msingi mzuri. Naam, hapa tunasema tayari subiri kidogo, yani tunasoma hii comment hapa. Tayari waziri wa fedha kaambiwa na IMF watapelekewa msaada Tanzania wa jinsia, haijatajwa pesa hizi ni jinsia gani. Kwa ufupi, tena na tena tunawasihi Waafrika wenzetu huko kwamba msije mkakubali kwa sababu ya fedha mkakubali kujiuza wenyewe, kwa sababu miaka ya nyuma niliwapata kusikia kulikuwa na madaktari walipewa pesa nyingi kule kule nyumbani, wanaambiwa wawapime waliokuwa mashoga, alafu watoe statistics wapelekee Marekani, pesa nyingi. Ikawa wanawapigia simu watu tu wakaambia, njoni njoni, kuna pesa kila ukija haina haja kukupima, sisi tutakupa pesa tu, tuandike tu kwamba wewe shoga, yani tuandike jina lako wewe ni shoga, alafu tutakupa pesa. Yule alojiandikisha anapewa pesa na daktari na yeye inakuwa anachukua chake. Haya yametokezea na nadhani miaka mingapi sasa hivi? Miaka ni zaidi ya miaka 7, ni zaidi ya miaka 7 yametokezea huko nyumbani. Kwa pesa jamani, tusijiuze, tusiuze dini yetu, tusiuze utu wetu kwa sababu ya pesa. Nchi za Afrika nyingi zimekataa, walisema tutakufa njaa, lakini hatukubali kuruhusu huu ushenzi ufanyike hapa. Jamani, tena na tena, ukiwa ni kiongozi itabidi useme kwamba sisi hizi si mila zetu Afrika. Watajaribu kukutenga kwamba wewe ni tofauti, watajaribu kukusifu kwamba wewe ni tofauti na wengine, watajaribu kukuweka kwamba chama chako tutakisaidia hivi hivi, hata kama kitashindwa tutakusaidia wewe uweke madarakani kwa njia yoyote hivi. Watakufanyia hivyo kwa sababu watu vitu viwili, madaraka na mali. Madaraka na mali ndio kinachowaponza Afrika. Viongozi 20 walikuwa ni viongozi wazuri sana Afrika, ni walikuwa wanataka wajitoe na kujitegemea na wale wa koloni, yani France. Yani pesa nyingi zinalipiwa mpaka leo wanalipwa France. Kwa hivyo wajitoe. Kwa hiyo France kafanya mpaka Waafrika wenyewe wameua wale viongozi 20, mmoja baada ya mwingine, kwa miaka tofauti. Kila anokuja baadaye akiwa ni kiongozi mwenye msimamo wa kusaidia watu kwa mali, kwa hali na mali, basi yule hatakiwi nchi za magharibi. Kwa hivyo wanatumiliwa wale wa Afrika kumuondoa yule, kumuondoa yenyewe, kumuua, hiyo ndio kumuondoa. Kwa ufupi jamani, kuna watu wanaogopa, lakini sasa kwa kule Afrika tunahisi tuna nasihi kwamba wasije wakaleze kamba, wasije wakaona kwamba IMF hakuna vita duniani visivyopewa mkopo na msaada na IMF. Hakuna vita. Ikiwa adui wa upande mmoja wa upande wa pili, wao wanawapa mikopo nchi zote mbili. Kwa hivyo hiki sio kikundi au sio organization ya kwamba ukasema kwamba mimi nitategemea hii kwa chochote wakataka wachokisema chochote kile. Kheri ya kufa njaa kuliko kukubali haya mambo Ikawa tumepoteza kila kitu. Kwa hivyo jazakumullahu khairan. Kuna simu inaingia na pia kuna message nyingi watu wananitumia, lakini sio hapa, wananitumia kwenye WhatsApp na sehemu nyingine. Kwa hivyo wanasema okay, hakuna swala jingine lolote. Inshallah tutafunga hapa kwa sababu kuna Isha, swala ya Isha ishaingia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Nisamehe leo sikupata nafasi, kama ndo kwanza namaliza kusomesha hapa.
Naam, naam, naam.
Lakini labda kitu moja kwa sitozidisha muda.
Naam, naam.
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Kwanza jiintroduce, jielezee wewe ni nani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wameingia leo walikuwa hawapo wiki iliyokuja.
Jina langu naitwa Abdulaziz Abdallah Salim Ashwehdi, ni mmoja nilikuwa wanafunzi wa Madrasati Nuri Islamia pale Zanzibar. Nimesoma Zanzibar na baada ya hapo pia nikaenda kuchukua elimu yangu ya dini nchini Kuwait, na pia ni baada ya kumaliza university college ya Islamic Study, lakini nimechukua katika takhasus ya fiqh na usul fiqh, nikawa nasomesha kule kwa miaka 6. Baada ya hapo ndo nikahamia huku Canada, na huku ni imam, khatib, counselor masuala ya marriage, counselor masuala ya watoto, na pia nimesomea huku masuala ya ualimu. Ninasomesha madrasa nayo yangu mimi mwenyewe Saturday and Sunday, na pia nasaidia skuli za Kiislamu. Mimi najua nilikuwa nipate muda mrefu tupate kuongea mengi, lakini inshallah ikiwa kama siku za Jumapili kwa time hizi mimi huwa nakuko free, lakini Jumamosi kidogo na mtihani. Lakini moja tu katika pointi ambazo nataka wenzangu wenye elimu kama watakaa pamoja, hawa watu, hata nilipokuwa nikisoma hapa, nilikuwa nasoma Columbia College masuala ya elimu, tulifikia kuna hatua wakati moja suala la bullying, ikiwa hawa watoto ambao wanajihisi ni mashoga au wanaingia kwenye shoga, tukaulizwa suala na mwalimu kwamba mtamsaidia vipi yule mtoto? Nikasema mimi kwamba kumsaidia isi asiwe bullying, nitamsaidia, lakini sitomsupport kwa kitendo ambacho anataka kukifanya. Akaambia, kwa nini sasa unajifunzisha ualimu? Akaambia mimi nimekuja kujifundisha ualimu kwa sababu first of all kwamba tuna watoto wetu wa Kiislamu wanasoma, na haya masuala mengine katika jamii zetu sisi wenye dini zetu na dini nyingine hayakubaliani, na kwa nini sasa mtulazimishe sisi? Kinachotakiwa kwamba nimsaidie mtoto asiwe bullying, lakini simsupport katika hili suala lake. Akanambia hivi kwa kauli moja mwalimu mbele ya wanafunzi, kwambia basi you don't have any sport in this country or you don't have any a sport to teach our kids. Nikamwambia why? There's any act in our constitution here kwamba sisi ikiwa Muislamu au sio Muislamu asisomee ualimu na kujua nini kinachofanyika. Kwa hivyo nikagundua kwamba moja katika parts hawataki au wanakuwa wanafelisha walimu wengine wanafunzi wa Kiislamu kwa sababu watagundua mambo mengi, na hicho ndo kilichonifanya hasa mimi kwa nini nikarejea kusoma hapa na kwa nini nikachukua masuala ya education, na bado pia nataka kuendelea na yote ni kuchunguza na kuangalia nini madhumuni yao na nini malengo yao na nini njia zao ambazo wanataka kuzipromote ndani ya mashule yetu na kuharibu vizazi vyetu. Kwa hivyo hiyo ni njia moja pia nawahusia huko mlipo Uingereza au Marekani wapi, pia kwamba wale vijana wetu ambao wanataka kuwa walimu wawe makini sana, watakutana na hizi challenges kwa sababu tayari ya masomo yanapromotiwa, lakini pia watakutana na challenge za watu wengine ambao wanayakataa haya masuala, namna gani watakuwa wako bullied pia katika na walimu wao wanawasomesha. Kwa hivyo mimi nikaendelea masomo, nikamwambia you don't have any right to tell me in that way, na mimi nitasomesha na pia nitaepusha watoto wa jamii zangu za Kiislamu Kwa sababu kwanza religion yetu inakataa na sio malengo ya Mwenyezi Mungu ya kutuleta hapa duniani kwamba tuwe mashoga. Mwenyezi Mungu anataka sisi tuendeleze generation, na nikamwambia mpaka kwenye Bible na Taurati hakuna kitu kama hicho kuliendeshwa, akanyamaza kimya baada ya kumwongeza katika masuala hiyo. Ina maana kwamba mnapokuwa mnaenda kusoma masuala ya science au nini, vijana wetu lazima washikamane na dini, kwa sababu ndio watakaokuwa silaha yao ya kuweza kuwajibu pia wale walimu wao na wale ambao wanaotaka kupromote hivyo vitu. Jambo lingine ambalo nataka kuhusia shekhe na wengine, kama itawezekana, kutungwa kitabu kueleza, kama wao wametunga vitabu wanaeleza mambo ya ushoga, na sasa sisi tuwe tunatunga vitabu kwa elimu kwa watoto kupinga ule ushoga na kueleza kwamba sio nature, tumeelewana, na kwamba watu kukutana generation ni baina mwanamme na mwanamke. Kwa hivyo wanapoleta wao mbinu, na nyinyi lazima muwe na silaha ya kuiataki ile silaha yao, na pia kucreate masuala mengine vitu kama wao wanaleta masuala ya kuunda cartoon games, na Waislamu wawe na creative hiyo pia ya kuleta mafunzo kwa kutumia njia ya cartoon, kwa sababu watoto wengi wanaharibiwa. Leo unakuta kwamba Disneyland au nani wale Hollywood walioleta ile Batman kawa shoga siku hizi au Superman sijui Batman na Sugarman wamekuwa sio tena ile kuonyesha kuwa ni mashujaa kwa watu, kwa jamii, imekuwa sasa wanaonyeshwa kwamba wao mashoga. Sasa kutumia mbinu ya kusomesha ya animation inaleta taathiri moja kwa moja yenye nguvu kabisa kwa watoto, yaani mfumo wa kisasa, na ndio maana wanawatumilia mambo haya ya ushoga ndani ya games, kuna na hizo na stories za vitabu, na hii inakuwa ni njia nyepesi sana ya kwenda kuwataki watoto na kuwaharibu akili zao na tabia zao. Kwa hivyo Waislamu pia wawe tayari na wao kwamba hivi vitu na wao wawe creative. Wapo Waislamu ambao wanaweza kutengeneza masuala hayo, wapate idea kwa wale wenye elimu kwamba tunataka tufanye kitu hichi na hichi. Nakumbuka kuna kuko game moja ambayo ilitengenezwa na Wachina. Hii game ilitengenezwa ikapigwa marufuku mpaka Turkia. Iliingia Turkia kwanza, walikuwa wanataka kuwaharibu Waturuki, generation ya Turuki, baada ya kuona kwamba Rais Erdogan tangu alipokuja ile mwamko wa tabia za Kiislamu unarejea kama ile the heritage ya Ottoman Empire. Walikuwa hii game unachezeshwa mtoto ili uendelee mbele lazima ulivunje Kaaba. Sijui kama Sheikh uliwahi kusikia hii game. Hii game ilikuwa ewa.
Naam.
Sasa natoa mfano ni kwamba hawa watu uadui wako uko chini kwa chini na wanafanya kila mbinu. Sasa hivi pia kama utasikia kwamba kuna vyakula pia wanavitia hormonati za kike. Kuna vyakula vinatiwa hormones za kike, na ndio maana wakila watoto wa kiume wanakuwa haraka haraka, wanatoka na matiti na nini, na wanawajaribu jinati zao kuziharibu.
Ndio.
Pia tuangalie vyakula vya makopo na vyakula vingine, lazima tusome, tuangalie tunachokila pia. Na jambo la mwisho tunamalizia, na inshallah siku nyingine tutaongea zaidi, ni kwamba tuwe karibu na watoto na tuwaelezee kinaga ubaga, tusiwafiche, na wanapokuja kuuliza maswala tuwe nao, tuwaelezee na tutafute njia nzuri ambayo wao watakuwa wanaweza kutufahamu. Na kama alivyosema kwamba Sheikh alivyosema ni sahihi, sasa hivi tushaingiliwa na huko Zanzibar, huko Tanzania bara pia na huko Kenya, Uganda, na nasikiliza wanasiasa na hata baadhi ya mawaziri. Sasa hivi misaada mengine, mimi nimeshangaa sana juzi juzi nimeona Tanzania rais ati kwamba IMF inashughulikia na masuala ya pesa asi iko tayari kuisaidia Tanzania masuala ya kijinsia. Mimi nikamtumia mmoja katika mawaziri rafiki yangu, nikamwambia masuala gani ya kijinsia? What do you mean kutusaidia katika masuala ya kijinsia? Kwa kweli sikupata jawabu, lakini the all means kwamba ushoga sasa hivi unalazimishwa kwa njia ya misaada. Unyonge waliokuwa nao Watu, na hii ni tukutana kwamba corruption na matatizo ya leadership ambayo hayako sawa kama ulivyotangulia kusema, lakini muhimu ni kwamba imani zetu tusikae nyuma, tupige marufuku ili jambo na tujitahidi kwa kila njia, na kila mwenye fikra hata kama hawezi kutaka kuongea au kusaidia, basi awape wale wenye uwezo wa kuweza kuongea na kusaidia, ili tulisukume ili gurudumu la muongozo kwa njia ya maadili ya Kiislamu. Mimi nitaishia hapa kwa sababu narudi kwenda kusomesha tena. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Ustadhi, kuna mtu hapo kaomba namba yako ya simu, kwa hivyo unaweza ukapelekea private message ukampa namba yako. Ustadhi hapa yeye ni anasomesha Canada, lakini ndio haya masuala yanatugusa sote. Kwa hivyo naam, tunasaidiana kwa sote. Naam. Kwa hivyo
Mimi nitatoka, lakini kama unaweza ukampa namba yangu,
haya, sawa basi, sawa, sawa.
mwambie ni contact kwenye WhatsApp inshallah kama iko mbali.
Okay.
Haya, shukran. Assalamu alaikum.
Asante. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa hivyo naam, uliomba namba. Kwa hivyo wewe ukinipigia mimi au ukinitumia mimi message, niambie tu kwamba wewe ni yule ambaye uliomba namba. Kwa hivyo mimi naweza kukutumia namba yake kwa ufupi, kwa sababu tukimaliza hapa hii program message zote zinafutika. Kwa hivyo alhamdulillah. Naam, ustadhi hapa kaelezea kuhusu cartoons ambazo zinawekwa. Kuna cartoons ambazo zilikuwa zikipita sana hapa UK zinaitwa Teletubbies, zilikuwa zinaonyeshwa miaka ya nyuma, sijui kama sasa hivi zipo au vipi, lakini miaka mingi nyuma ilikuwa zinaitwa Teletubbies. Kuna Lala sijui nani nani wanaitwa, kuna majina yale. Kwa hivyo kuna mtoto fulani mdogo nilimsikia akanambia, kwa sababu mimi nilikuwa si pay attention, ananiambia yule, ananiambia yule gay. Mimi nikaifuatilia ile issue, kumbe kweli mmoja katika wale makatuni. Sasa wale watoto tayari wanafahamu, kwa sababu wale watoto wako makini sana katika kuangalia. Sisi watu wazima tunakuwa yani kama katuni inakuwa kitu ambacho, alafu tunamwachia mtoto, mtoto yeye ana focus, wana focus sana. Kwa hivyo ni mitihani mikubwa sana hata hizi cartoons. Kuna moja Simpson, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa kaangalia cartoon hii miaka ya nyuma kabisa, miaka zaidi miaka 10 nyuma, aliangalia akaniambia, umesikia cartoon ya Simpson? Nimeangalia leo inasema no Muhammadan no Ramadan, yani no Muhammad no Ramadan, no Muhammadan no Ramadan. Kwa hivyo hii ni cartoon ambayo ilikuwa imewekwa karibu na mwezi wa Ramadhan, no Muhammadan no Ramadan. Kwa hivyo tutaangalia kwamba lazima hata hizo program tukisema kwamba ni za watoto wadogo, lazima mzee ukae uziangalie kwanza, hizi kweli za watoto wadogo. Kwenye YouTube kuna program ambayo mtoto ilikuwa ni program ya kawaida ya science, ilikuwa nawafahamisha watoto, lakini nikamwambia haya, angalia hii hapa. Sasa nikakaa nao pale kwenye YouTube kwenye advert, kwa sababu ile program in the middle kuna advert, ile advert ilikuwa tayari advert sio. Sasa hata kama utafikia age, kwa sababu mara nyingi program za kuwasomesha watoto za kuwa hakuna adverts in between, umeona kawaida zinakuwa. Kwa hivyo sasa hivi tumeziweka kabisa zile hatuwaachii kuingia kwenye YouTube. Kwa sababu gani? Au kuwapa program za YouTube. Hata kama hivyo tutakuwa tutaziweka mbali zile program, alafu kwa sababu hatutaki advert ya aina yoyote in between, umeona? Kwa sababu lakini huwezi ukafanya hivyo ikiwa uko nyumbani unaangalia program zako mwenyewe alafu kuna advert ya in between. Kwa hivyo kuna mmoja ilikuwa imesambaa, kuna advert fulani. Sasa watoto wote shuleni ikawa ile tabia ya kukata viuno, kuna advert inakuja, yani mwanamume ni shoga, yani in between huwa inaletwa ile advert. Kwa hiyo mwanamke shoga huwa anakata viuno. Kwa hiyo watoto wote ikawa. Sasa kuna mtu akanambia, unajua kinachoendelea kitu gani? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwa hivyo Simpsons anaambia ni adult cartoon Simpsons. Kwa ufupi, wewe hapa watoto ukishawaambia cartoon, na wazee wengi ukishakuambia cartoon, mzee hakae akasema ni adult cartoon.
Umefahamu? Zile cartoon zote mtoto anachukulia ni cartoon tu. Kwa hivyo mara nyingi inakuwa ni hivyo. Naam, kwa hivyo nadhani hakuna swala jingine lolote mpaka sasa hivi inshallah. Naam, ni cartoon ya Simpson to be specific. Kwa ufupi ndio wazee wajitahidi kwamba lazima waziangalie either kuna adult rating or not. Umeona katika cartoon au kitu chochote kile, si cartoon peke yake, kitu chochote kile, kwa sababu hizi message sasa hivi wanazipenyeza kila pahala, wanazipitisha kila pahala. Ni kwamba sasa lazima uwe shoga, kama hujawa shoga uwe LGBT, ni kama lazima vile wanalazimishwa. Kama hicho kitabu ambacho nilikuonyesheni nilikisoma leo, watoto wanaambiwa kuna watu au watu wanakuwa na strange feeling ile ya kwamba mke na mume, mwanamume na mwanamke, inakuwa zile zinakuwa hisia zile zinakuwa sio za kawaida, lakini watu wengi huwa wako hivi hivi, mwanamke mwanamume anaweza akampenda mwanamume mwenzake. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kawaida. Hicho ndo kitabu kinapoandikwa, kitabu hicho ambacho leo nikipata muda tutakiweka kwenye screen wakati tunazungumza, tunakuonyesheni zile slides kwenye screen ili upate kujua kwamba hivi ndo vitabu vipo tayari, hizi ndo alama wanazotumia, haya ndo maneno wanayotumia. Kwa hivyo na zile website ambazo za wale viongozi wa serikali ambao mwanzo walikuwa wakishajihisha haya mambo, tutakuleteni kila kitu kwenye, kwa sababu ili hatusemi kitu ambacho kwenye yani kwa just tunataka tu kusema, tunasema mambo ambayo tayari yapo na wawe nakubali, na katika kutakuwa na mtu yoyote atajitokeza kusema kwamba au unayosema si kweli. Kwa hiyo tunazo sisi information hizi hapa, kuna document nyingi tu za kiserikali ambazo tulikuwa nazo. Kwa inshallah. Na kuhusu vitabu, alionyesha alifahamisha kitabu. Vitabu tumesema kwamba vikiwa tayari kutolewa vitatolewa. Hivi ni vitabu ambavyo vya kuelezea kutoka A to Z, yani kutoka mwanzo mpaka mwisho. Itamfanya mtoto ajue kwamba lipi la linalokubalika, lipi halikubaliki, na pia wazee wajue kwamba hawa watu ilikuwaje ikafikia mpaka wakawa na akili kama hizi, ilikuwaje wakafikia mpaka wakawa na akili kama hizi za kutojijua wenyewe. Nasullah fa ansahum anfusahum. Kwa ufupi, aya Qur'ani inaelezea wazi, wamemsahau Muumba, kwa hivyo Mwenyezi Mungu kafanya wajisahau wenyewe. Mtu anajisahau, hajijui kama yeye ni mwanamke au mwanamume au ni dude tu, kwa sababu mtu yani maalasafi shadid. Mwenyezi Mungu atunusuru na atunusuru vizazi vyetu. Jazakumullahu khairan. Tutamaliza hapa inshallah, tutafikia hapa. Nadhani hakuna, kwa wale ambao nasema tena, kwa wale ambao watataka namba ya kupiga ili waanze moja kwa moja, kwa sababu ukitaka sincere, my sincere advice, ukitaka ushauri wangu, shule ya serikali, hasa mtoto wako mdogo, si sehemu ya kumpeleka. Huu ndo wasia wangu. Tumesaidia watu toka miaka 25 sasa hivi, toka 1997 kwenye Islamic schools, kwenye private schools, kwenye homeschooling. Nasema tena, si lazima wewe uwe unajua masomo ya shule kumsomesha mtoto wako. Tuna njia nyingi, tuna walimu, tuna yani mikakati tumeipanga toka 1997. Na mimi hapa ni mmoja katika Waswahili ambao nilikuwa nazungumza mambo haya toka 1997, na marafiki zangu hapa imewachukua miaka 10, wengine miaka 20 kujua kwamba athari za hivi vitu. Kuna mmoja juzi ananiambia, "Ustadh, nakukumbuka toka 1997 unayozungumza mambo haya." Kwa hivyo naambia, lakini ananiambia lakini watu wetu hawaamki. Kwa hivyo jamani, muda umefika. Najua kwamba katika watu 1,000 pengine 10 at least katika Waswahili watarespond. Kwa hiyo alhamdulillah, ukitaka kuanza vipi, Namba yangu ni 074. Hii namba ukipiga itabidi nikuelezee step by step inshallah. Hapa kila mtu ni kwamba apate, kama utataka uko serious, kwa sababu lazima uwe serious. Ukiwa serious, piga namba hii 074 60459537. Kwa yule mwenye nayo please, hebu iandike pale kwenye chat. Sawa sawa. Madi, Modi, Medi, Madi. Yeah. Kwa hivyo haya, shukran. Jazakumullahu khairan. Kwa hiyo hiyo hapo kwenye hiyo chat ndio namba, ichukua hiyo namba, piga hiyo namba, alafu ulizia, alafu sema wewe upo sehemu gani, kwa sababu kama uko katika sehemu ambayo watu wengi pale wametupigia simu katika sehemu ile, tunaweza tukawa na center pale pia ya wale wanafunzi wakaenda pale wakawa wanasaidiwa pale face to face. Na kama uko sehemu peke yako ambayo yani hakuna Waswahili wengi karibu, tunaweza kusaidia kwa njia ya online. Sawa. Hiyo namba mamangu imewekwa sister wangu niliingia kwa matatizo kwenye shule fulani, kuna mwalimu nilimwambia, mimi nakuheshimu na kuona kama mamangu, kumbe yule kwa unajua hawa wazungu tena mitihani, usije ukasema hivyo. Wachina watafurahi ukiwaambia mimi nakuheshimu na kuona kama mamangu, watafurahi, lakini usije ukamwambia mzungu hivyo. Ni kwamba wao age ni kitu ambacho kwao ukiwaambia ni kwamba wanaangalia wana hisia nacho sana. Sikukusudia yani, alhamdulillah. Kwa fupi sister, kuna namba hapo imewekwa, kwa hiyo unaweza ukapiga hiyo namba inshallah, alafu tutakupa hizo information zaidi, kwa sababu hapa muda mdogo sana, na Ustadh Yusuf ndo kwanza kaingia sasa hivi, na
Assalamu alaikum warahmatullah.
alhamdulillah ya tulikuwa tufunge funge, lakini Ustadh Yusuf hatuwezi kufunga. Ndio hiyo ndo namba, hatuwezi kufunga bila kuacha
Tushafunga. Mimi nimeghafilika.
utoe chochote. Haya,
Alhamdulillah, ulichozungumza yatosha. Tutieni maanani katika hayo, tujaribu kufuata yale tulioambiwa insha Allah. Kwa upande wa dua, tufanyeni kazi kwa dua, kuwasomesha watoto wetu kwa maadili mema, na hizi njia tuliopatiwa na Sheikh Saleh tuzifuateni. Sitaki kuwachukulia muda wenu kwa sababu nilighafilika kabisa kuhusu muhadhara wa leo kikweli kweli. Kwa hiyo munisamehe sana, lakini najua leo tumestafidi kutoka kwa wale ambao kwamba ni wasomi walialikwa hapa.
Ustadh Ahmad.
Nafikiri bila shaka walipata kuhudhuria madoctors na wale waliokusudiwa inshallah. Sheikh Saleh.
Ustadh Ahmad mashallah alikuwepo, lakini ana mengi, kwa hiyo akasema atakuja tena, na Ustadh na Dr. Nuri pia akasema atajoin next week kwa sababu wiki hii alikuwa pia yuko busy, kwa hiyo kaja, lakini akatoa msamaha, akaomba msamaha.
Ndio. Basi inshallah tutaonana tena next week inshallah.
Kwa hiyo
Tufanyeni bidii kuhudhuria madarasa na masomo kama hii darasa yetu ya kesho Jumapili inshallah.
naam,
Tunawakumbusha tena vijana na wazee, wake kwa waume, nyote mnakaribishwa katika uwanja wa Zoom, na vile vile tuna group letu la WhatsApp ambalo kwamba mnaletewa manake vipindi siku kwa siku, muda kwa muda. Maana Jumatatu tuna program ya dua, Alhamisi tuna program ya dua, Jumamosi tunasomesha tauhidi, Jumanne aqida, Jumapili tunasomesha fiqh. Kwa hiyo hayo hayakukalifishi chochote isipokuwa ni kuhudhuria, ukiwa uko Amerika, uko upande wa East Africa, uko Arabuni, uko Asia, uko kote, hata kwetu huko upande wa London. Kwa hiyo inshallah tumeshatuma link kwa yote atakayepata bahati ya kuhudhuria kabla ya neema. Tunasomesha fiqh, mambo ambayo kwamba yanampasa Muislamu kuyajua. Naam, shukran Sheikh Saleh.
Afwan. Naam, jazakumullahu khairan. Naam. Kwa hivyo msingi muhimu, msingi ni dini. Haya masomo mengine baadaye ni rahisi sana, ni rahisi sana. Msije mkaona kwamba watoto wanapoteza kwa sababu hawaendi mashule ya serikali. Kama tunavyosema, misingi ya dini kwanza ni muhimu. Unapomjenga mtoto kidini, baadaye masomo ya shule anaweza akachukua degree anytime, akiwa miaka 20, 21. Ni rahisi sana kuchukua degree, ni rahisi sana. Sisi wengine masomo ya mwaka mzima yani dissertation ya mwaka mzima tumefanya kwa wiki mbili tu, ni master degree hiyo, wiki mbili. Kwa hivyo Msije mkababaishwa kuona kwamba university ni kitu kikubwa hapa, si kitu kikubwa. Mkikosa dini mwanzo, ukimkosea mtoto dini mwanzo, ndio umemmaliza, umejifujia wewe akhera na umemfujia yeye dini, dunia, akhera, zote tatu. Kwa hivyo jamani, hatuna zaidi ya kusema isipokuwa hiyo hapo ndio link ya darsa inshallah.
Kuna watu wameuliza wanataka tena linki, kwa hiyo tumetuma tena inshallah.
Ustadhi Haya, ustadhi kashatuma tena link ya. Kwa hivyo tujitahidini sana sana. Kwa fupi, sasa hivi vita tunapigwa sisi, vita vinapigwa kila mmoja ambaye anaamini kwamba yeye binadamu ni mwanamme kiasi, kwa asili yake ni mwanamme. Wewe utajijua ni mwanamke, asili yako ni mwanamke, basi utapigwa vita, utapigwa vita kila pahala, kuambiwa kwamba wewe bwana, wewe yani huko sawa. Na ndio hivyo vitabu vinavyosomeshwa. Ikiwa mtu relationship yake ni yule mwanamme asili na mwanamke asili, huyu hii ni strange relationship. Sawa, basi jamani, tumemaliza hapa. Ustadh, tupe dua, tupe dua, tupe dua, tupe dua.
Astaghfirullah, nisaidia gani habib mbele Sheikh Saleh.
Ustadh, tupe dua, tupe dua.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، بركة في العمر، صحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، عفوا عند الحساب، وأمانة من العذاب، ونصيب من الجنة. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رحيم يا منان يا كريم يا رحمن. اللهم اجعل جلستنا هذه أولها صلاحا، وأوسطها نجاحا، وآخرها فلاحا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
رب اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وأصلح أزواجنا وذرياتنا واختم بالصالحات أعمالنا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Naam, angalia kama kuna maombi nafikiri hapo some hizo comment kabla hujafunga inshallah.
Haya. Naam, hapa inasema haya, watataka screenshot na unaweza oh, sorry, hii yako wewe hii. Tunaomba record yako.
Yeah.
Ya recording. Ya mtaletewa recording. Mtaletewa recording.
Recording.
Lakini kama utahitaji recording ya hizi itabidi utapitie namba yako, kwa sababu yani utume namba yako ili tukupatie recordings za hizi programs ambazo tunazifanya. Nasema mkitaka recording tumieni namba yenu. Mnayo namba imetumwa mara nyingi hapo, namba yangu mimi. Kwa hivyo mnaweza mkauliza kuhusu recording zile. Tunazo recording toka mwanzo. Hii ni meeting ya pili hii. Kwa hivyo tunazo recording ya toka meeting ya kwanza na hii ya pili. Itawekwa kwenye YouTube, alafu mtaziona pia, mtatumiwa link inshallah. Sawa eh? Na also link ya darasa unaomba ustadhi, unaomba link ya darasa, waambie tu link ya darasa ipo hapo. Ustadhi.
Nimeshaituma hapo.
Haya. Link ya darasa ipo hapo.
Na Itaje unaitwa nini? Bismillahirrahmanirrahim. Ngojea kidogo tuweke pia link ya darasa nimeituma juu, na hii ya YouTube ya darasa iliyopita kwa wale ambao kwamba wataka kufuatilizia inshallah. Na link nimeituma na natuma tena inshallah. Kesho itakuwa ni 6 o'clock. 6 o'clock ndio tutaanza darasa letu la Jumapili kwa sababu ya wakati kubadilika inshallah.
Naam. Haya, sawa basi ustadhi. Kwa hivyo dua ndio tushasoma, kwa hiyo haya, na hiyo ndio naongea.
Naam.
Kwa hiyo alhamdulillah, inshallah tutaishia hapa. Tutaendelea tena wiki inayokuja. Tutakuwa nje ya nchi inshallah, tunawatembelea watoto wengine ambao wapo nje ya nchi inshallah, lakini hizi program hazitosita sababu naomba recording. Kwa hivyo recording, haya, sawa sawa, tutakuletea recording inshallah. Kwa ufupi, kwa wale ambao wanaotaka kujitoa kwenye sasa hivi mnaweza mkafunga, tumemaliza sasa hivi.
Naam, Sheikh Saleh, samahani sana, leo nimesahau kabisa swala darasa letu, yani nimeghafilika mimi na swala isha ndio leo tulikuwa na darasa bwana. Kwa hiyo tusamehe sana Sheikh Saleh.
Hamna neno. Hamna neno.
Khair inshallah. Na hizi rekodi ni vipi, unapata vipi rekodi hii ya wiki iliyopita na wiki hii?
Is recording tutaweka kwenye tutaweka kwenye YouTube, alafu tutatuma link.
Mitandao. Sawa sawa inshallah.
Sawa. Haya. Lakini mtu mpaka tutumie message ili tumpatie recording, tumpatie hiyo link.
Shukran sana.
Haya, sawa basi tutamaliza hapa sasa hivi.
Inshallah.
Kwa hiyo jazakumullah khairan.
Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.